Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni yenye kupendeza na yenye furaha machoni pa Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ninatamani kama watumishi wa Mungu tuweze kushare jambo, tuweze kushiriki pamoja ujumbe wa jioni ya leo. Kwa hiyo naomba nikualike sana kwenye hili somo la utukufu wa jioni kwa ajili ya kwenda kujifunza. Kichwa cha somo kinasema njia au kanuni za kupata mafuta ndani yako dhidi ya pito. Njia au kanuni za kupata mafuta ndani yako dhidi ya mapito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeamua kuleta somo hili? Ninamshukuru Mungu ambaye alinipa maono usiku mmoja akijaribu kunielekeza namna ambavyo wana wa Mungu wengi sana wanakata tamaa kutokana na mapito wanayokutana nayo kwenye maisha. Na wengi wao wanapoingia kwenye pito wanaamini kwamba safari yao ya wokovu imeishia pale. Wamejikuta wakitangatanga, na wakati mwingine wengine wameingia kwenye migogoro na marafiki zao, ndugu zao warafiki, kanisa, viongozi wao wa dini, kwa sababu tu ya kukosa faraja kwenye hilo jaribu wanalopitia. Naomba nianze kuweka msingi kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 27. Biblia inasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Naomba ulinukuu hilo neno, yanakaa ndani yenu. Anasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha kaeni ndani yake. Naomba nilete ufafanuzi wa maneno machache kwenye hii mistari. Neno la kwanza ambalo nimekuambia uweke nukuu ni neno yanakaa ndani yenu, mafuta yanakaa ndani yenu. Neno la pili linasema kwamba lakini kama mafuta yake yanavyokaa, kama mafuta yake yanavyokaa ndani yake, yanavyowafundisha habari za mambo yote. Kwa nini habari za mambo yote? Utaona huko mbele kitu gani kinatokea. Anasema lakini mafuta hayo akiwafundisha ni kweli wala si uongo, kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Kipengele cha mwisho kuna neno kaeni ndani yake. Ndani yake nani? Ndani yake Kristo. Sasa kabla sijajenga msingi hapo, naomba nitoe tafsiri chache za neno mafuta. Kumbuka kichwa cha somo ni njia au kanuni za kupata mafuta. Msingi wetu mkubwa tutaweka kwenye hilo neno mafuta. Kwa hiyo maana ya mafuta, mafuta tunasema ni nguvu itakayokusaidia kushinda wakati wa jaribu lako. Mafuta ni nguvu ambayo itakusaidia kushinda wakati wa jaribu lako. Maana ya pili ya mafuta ni uweza wa kiungu unaokaa ndani ya mtu kwa ajili ya kumsaidia wakati wa hitaji lake. Ni uweza wa kiungu unaokaa ndani ya mtu kwa ajili ya kumsaidia wakati wa hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye huo waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema ya kwamba yale mafuta yatawafundisha habari za mambo yote, kaeni ndani yake. Kwa maana hiyo, usalama wa mtu yeyote kwenye pito au kwenye jaribu analolipitia, ili uweze kuwa salama na watu wengine washangae namna unavyoweza kustahimili, unahitaji kitu kinachoitwa mafuta ya Kristo, ambayo tafsiri zake tumesema ni uwezo wa kiungu, ni nguvu ya kimungu, ambayo nguvu hiyo inakaa ndani ya mtu. Lengo la hiyo nguvu ni kumsaidia mtu wakati wa hitaji lake, anapopita kwenye magumu, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye changamoto mbalimbali, unahitaji kitu kinachoitwa mafuta ili uweze kuvuka mahali hapo.
Awali ya yote nimezungumza kwamba nimeona watu wengi sana wakigombana na viongozi wao wa dini, wakigombana na watu wao wa karibu. Wengine wamejaribu hata kuacha kuzungumza na ndugu zao kwa sababu ya magumu. Inawezekana ni hali ya uchumi, ni hali ya ndoa, ni hali ya uzao, ni hali ya biashara. Lakini jaribu lolote kwenye maisha yako lisikuletee shida. Bwana Yesu asifiwe. Hitaji hili ambalo tunasema Mungu anaweza akamsaidia mtu wake wakati wa hitaji ni nguvu za kimungu zinazomsaidia mtu wakati wa hitaji. Kuna wakati mwingine hitaji hili laweza kuwa unalijua ama hulijui. Hii inamaanisha kuwa kuna wakati mafuta hutusaidia bila sisi wenyewe kujua au bila sisi wenyewe kuwa na matakwa yetu kwenye hilo eneo la hitaji. Tuamini kwamba kuna mambo mengi sana yanayotokea kwenye maisha yetu ambayo hayaonekani kwa namna ya macho ya nyama, na tunapita kwenye hiyo hali pasipo changamoto zozote. Ni kwa sababu mafuta ya Mungu, ule uweza wa kiungu ukikaa ndani ya mtu, unafanyika kuwa taa ya kumtazamisha kwenye kila hatua anayoipita. Anasema hayo mafuta yatakaa ndani yenu. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tafsiri nyepesi ni nini? Mtu yeyote anapohitaji kukaa ndani ya Kristo na mafuta ya Kristo yanakaa ndani yake. Kwa hiyo anaposema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maana yake anatamani wana wa Mungu wengi, ili tuweze kupata mafuta ni lazima tukubali kuishi maisha matakatifu. Lazima tukubali kukaa ndani ya Kristo. Pale mbele anaendelea anasema, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Watu wengi wanashindwa kustahimili wakati wa majaribu ni kwa sababu wako nje ya mzabibu. Anasema mzabibu unapokuwa unachipua na kuota unatoa matawi. Yale matawi hayawezi kuzaa bila shina la mzabibu. Kwa hiyo watu wengi sana wanashindwa kustahimili wakati wa majaribu kwa sababu tu hawajakaa ndani ya Kristo. Na ndio maana majaribu yanapokuja yanawasukuma, yanawepepesa huku na huku kwa sababu ya hilo eneo. Hivyo hatuwezi kupata uwezo wa kuyashinda mapito ikiwa hatumo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanuni ya kwanza ili uweze kushinda mafuta, namna ambavyo kanuni ambavyo inaweza kukusaidia, njia au kanuni za kupata mafuta ndani yako dhidi ya pito. Kanuni ya kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watumishi wa Mungu wengi sana ambao wanajaribu kutoka kwenye mapito yao, wanajaribu kutoka kwenye majaribu yao bila maombi. Sikiliza rafiki, kama sio mwombaji na unapita kwenye hilo jaribu, lazima utaanguka kwenye mikono ya kulalamika tu. Iwe unajua ama hujui, kama wewe si mwombaji, kama wewe si mwombaji na unapitia changamoto fulani kwenye maisha yako, unapitia changamoto fulani kwenye eneo la uzao wako, changamoto au jaribu la namna fulani, kama sio mwombaji, hakika ninakwambia rafiki, utaanguka kwenye manunguniko, utaanguka kwenye kulalamika, utaanguka kwenye majaribu. Kwa hiyo maombi ni kanuni ya kwanza ambayo inaweza ikamfanya mwana wa Mungu akapata mafuta, aidha ya kuweza kushinda jaribu au kuweza kustahimili jaribu unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mazungumzo. Maombi ni mazungumzo yanayofanyika kati ya Mungu na mtu wake. Maombi ni mazungumzo yanayofanyika kati ya Mungu na mtu wake. Maombi, naomba nirudie tena hii tafsiri kidogo ili uweze ushike vizuri. Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mtu ambayo hulenga kuimarisha hali ya mtu kiroho na kimwili. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, Unapokuwa umekaa kwenye maombi yako kwa ajili ya pito au jaribu unalolipitia, kitu kinachofanyika kwenye ile prosesi kinaitwa maombi, na lengo la maombi ni kuimarisha hali ya kwako kiroho na kimwili. Lengo ni kuyafanya mahusiano yako na Mungu yaimarike kwenye hilo pito. Hivyo mtu yeyote asiye mwombaji ni ishara kwamba uhusiano wake na Mungu ni hafifu au unaelekea kufa au umekufa kabisa. Tumekuwa na watu wengi wanaojifariji kwa sababu ni wahudhuriaji wazuri wa ibada, watoaji wazuri wa sadaka zao, ni waimbaji wazuri. Wanaamini kwamba wao wana mahusiano mazuri na Mungu. Listen my friend, kipimo pekee ambacho kinaweza kikatuambia sisi wana wa Mungu ya kwamba wewe umekaa vizuri na Kristo au uko nje ya Kristo ni eneo la kuomba peke yake, kwa sababu hili ni eneo linaloimarisha hali yako ya kiroho, hali yako ya kimwili. Tutasoma huko mbele, utaangalia baadhi ya vitu ambavyo Kristo anazungumza. Tumekuwa na watu wengi sana wanaojua kuomba ni karama, kuomba ni zawadi ambayo kila mtu aliachiwa na Kristo na si karama. Maombi ni eneo pekee ambalo lisipopewa kipaumbele huathiri huduma zote. Karama ya mtu inaathirika, baraka za mtu zinaathirika kiroho na kimwili. Ndio maana huwa nashangaa sana tunapoweza kuwa na waimbaji wazuri ambao sio waombaji. Always mnatudanganya. Mnatudanganya. Kwa sababu tunaamini sana chochote kinachofanyika kitokane na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunasema mtu anayekuwa ni mwombaji, kinachowekwa ndani yake anapewa mafuta yatakayomsaidia kustahimili wakati wa jaribu, wakati wa pito. Na ndio maana tunaomba sana kwamba unapokuwa kwenye majaribu, jifunze kutafuta sehemu ya utulivu ili Mungu akusemeshe kwenye hilo pito. Mungu hajazungumza na wewe, atakupa hali ya kustahimili, atakupa hali ya kuwezekana hicho ambacho kiwezekana. Watu wengi sana wanapopita kwenye majaribu wameacha kusali, wengi wanajifungia ndani kwa sababu tu ya jaribu. Na matokeo yake ni kwamba wengi wao wameshambuliwa na nguvu za giza zaidi. Katikati ya jaribu alilonalo, anajifungia ndani, amejikuta na kisukari kimeongezeka, amejikuta na pressure imeongezeka, amejikuta vidonda vya tumbo vimeongezeka, amejikuta anapoteza marafiki wengi kwa sababu anaogopa kustahimili kwenye hilo pito. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, usiogope jaribu lolote lililo mbele yako. Usiogope pito lolote lililo mbele yako. Biblia iko wazi, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo nanyi mtashinda. Hivyo kutoomba au kushindwa kuomba ni ishara kwamba wewe ni mateka kwa shetani, hata kama ni mhudhuriaji mzuri wa ibada. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwingine anasema sasa mimi nitaombaje? Mbona maneno hayapo? Nimeshasema huko juu. Unaposhindwa kuomba au unapoacha kabisa kuomba, maana kuna maneno mawili hapo yazingatie sana. Neno la kwanza ni kushindwa kuomba. Hii ni ishara kwamba mtu huyu anatamani angekuwa anaomba, lakini kuna nguvu inayomfanya asiombe. Lakini neno la pili ni kutoomba. Yaani huyu ni mtu ambaye hana habari kabisa na habari ya maombi. Kwa hiyo hawa wote wawili ni ishara kwamba kuna nguvu inayowasukuma ambayo nguvu hiyo haiwezi kuondoka ndani yao mpaka imepewa eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie aina za maombi. Najua inawezekana kuna aina nyingi za maombi ambazo kama kanisa tunazifahamu, lakini mimi nataka nizungumze na wewe aina mbili za maombi. Aina ya kwanza ni maombi ya kufunga. Kufunga ni hali ya kuacha kula kwa kipindi maalum kunakoambatana na kuomba. Kufunga ni hali ya kuacha kula kwa kipindi maalum ambako kufunga huku lazima kuambatane na kitu kinachoitwa maombi.
Lengo la kufunga ni kuunyima mwili nguvu ya kufikiri matendo mabaya na kuipa nguvu nafsi na roho kutafakari matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 29 anasema, hata alipoingia nyumbani wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, hii haiwezekani kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Naomba ninukuu hilo neno la mwisho. Anasema haliwezi kutoka kwa neno lolote, neno la kunena kwa lugha, neno la kuimba, neno la kujifurahisha kwa namna hiyo tunavyoweza kujua. Hilo jaribu haliwezi kutoka. Mafuta ya hilo jaribu kutoka au kustahimili yanapatikana ndani ya maombi. Anasema yale mapepo wale ndugu wameshindwa kuyatoa ni kwa sababu wao walikuwa wanajua maneno yao ya kutaja jina la Yesu, jina la Yesu, pepo linaweza likaondoka. Lakini kumbe pepo linaondoka kwa sababu wewe unayetoa pepo ni mwombaji. Haleluya. Mathayo 17:21 anasema, lakini namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ikumbuke kichwa cha somo ni njia au kanuni za kupata mafuta ndani yako dhidi ya mapito yako. Namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Watu wengi sana wanapopita kwenye majaribu yao wamejikuta wana malalamiko mengi kuliko kuomba. Hayo malalamiko kamwe hayatakutoa kwenye pito unalopitia. Maneno ya watu kukufariji sio ishara kwamba hilo pito litaondoka kwako. Kitu pekee kinachoweza kulitoa hilo jaribu haliwezi kuondoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kwa njia mojawapo ambayo mwana wa Mungu yeyote unapotaka mafuta ya kulishinda jaribu, hakikisha unakaa kwenye aina hii ya kwanza ya maombi ya kufunga. Kuna wakati watu hufunga alafu kwa sababu ya ubize mwingi hawaombi. Sikiliza, huko ni kujitabisha, ni kutafuta matatizo bure. Ukiona umefunga alafu huombi, aliyekufanya usiombe ni shetani, sio Mungu. Labda ionekane uhitaji wako, maombi yako, namna yako, kuna kitu ambacho kimekulazimu huwezi kuomba kwa sababu ya hiyo shida iliyokupata. Na hata kama hiyo shida imekupata, kumbuka maombi ni ndani ya nafsi ya mtu, sio lazima mdomo ukazungumza. Kwa hiyo jitahidi sana unapokaa kwenye hii aina ya kwanza ambayo tunasema ni aina ya kufunga, jitahidi kukaa sawasawa kwenye eneo la kuomba. Maombi ya kufunga ni maombi yasiyopendwa na watu wengi sana kwa sababu yanauchosha mwili. Watu wengi sana wanahurumia miili yao. Kwa wengi hawapendi maombi ya kufunga. Wanaweza wakahudhuria maombi ya kawaida kwenye vikundi vyao, wanaweza kaomba na nyumba yake, nyumbani kwake na watoto wake, lakini kufunga kwake haiwezekani kabisa. Na hili eneo tuna watu wengi sana ambao wanasingizia habari ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni pito ambalo nalo natakiwa kulishinda kwa mfumo wa maombi. Kwa kama wewe unalifuga pito alafu unasema mimi siwezi kuomba, nina vidonda vya tumbo. My friend, listen, utaendelea kuchelewa sana. Maombi ya kufunga ni maombi pekee yenye uwezo mkubwa wa kuvunja ngome, kukata kila aina ya nira za shetani na kumpa mtu uwezo wa kustahimili au kushinda pito. Ni maombi ya kufunga kwa sababu mapenzi ya mwili hufa kwa asilimia kubwa. Wengi sana wanapenda kujihurumia, wanafikiri huko kujihurumia kwao kungewasaidia jambo. Lakini mimi nakwambia mafuta pekee ya kulishinda hilo jaribu, rafiki yangu, jifunze kukaa kwenye maombi. Kaa, tafuta unyenyekevu mbele za Mungu. Maombi ya kufunga yanafanya kazi ya kufinyanga mwili na kuhuisha roho. Mwili unapotamani, maombi ya kufunga yanaunyamazisha mwili. Mwili unatamani ungefanya anasa. Maombi ya kufunga yanaukosesha mwili nguvu. Kwa hiyo kadiri mwili wako unavyokonda, unavyosinyaa, ndivyo roho yako inatakiwa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Aina ya pili ya maombi ni maombi yasiyo ya kufunga. Nimeweka hizi aina mbili kwa sababu ndizo aina kubwa eneo lolote ambalo utahitaji kuomba. Aina ya pili ni maombi yasiyo ya kufunga. Haya ni maombi ambayo hayahusishi kuacha chakula, lakini hutegemea sana uwepo wa tabia za kiungu ndani ya mtu. Ni maombi ambayo mtu anakula, lakini kitakachoamua majibu ya maombi yake ni usafi wa nafsi yake, usafi wa roho, ile tabia ya kiungu, yale mafuta, uweza wake Mungu. Je, uko ndani yako? Hii haina maana kwamba maombi haya ni mepesi, la hasha, kwa sababu nia ni ile ile sawasawa na maombi ya kufunga, yani kumpinga shetani. Kwa ile umekula au haujala. Tunapozungumza habari ya pili, tunazungumza habari ya mtu ambaye hajala, ambaye amekula. Unapoingia kwenye maombi haya ukiwa umekula, bado vita ni ile ile, kwa sababu lengo la hayo maombi ni kumpinga shetani. Kwa usifikiri kwamba hiyo yenyewe itakuwa ni lile mama. Aina zote mbili za maombi hufaa kwa kuomba, ingawa hutegemea maamuzi ya kimbingu uende na aina ipi, kulingana na idadi kubwa ya maadui na uzito wa jaribu lako. Mungu ndiye anayekuamulia uende na maombi ya aina ipi, sio mapenzi yako. Maombi si jambo la hiari kwenye maisha ya wokovu, bali ni jambo la lazima kwa kila aliyemwamini ili kujihakikishia usalama wa mahusiano yake na Mungu kimwili na kiroho. Maombi si jambo la hiari kwa kila mtu ambaye anaishi maisha ya wokovu. Tumekuwa na watu wengi sana, Wakristo wengi sana ambao wanaamini kuomba mpaka wahimizwe. Wakristo wengi sana ambao wako ndani ya Kristo sio waombaji. Hakuna jambo la hatari kama hilo. Uko ndani ya Kristo, unamwamini Kristo, alafu wewe sio mwombaji. Ni jambo la hatari mno. Ni jambo la hatari. Kwa hiyo kila mtu aliyemwamini wa Kristo lazima ajue maombi ni jambo la lazima. Hivyo kama hujui kuomba, unategemea kuombewa, kuna hasara kubwa sana kwenye maisha yako ambayo huioni kwa namna ya kawaida. Yaani kuna mabadiliko hayawezi kutokea kwenye maisha yako mpaka umeomba. Hilo pito haliwezi kuondoka kwa kuombewa tu. Haliwezi kuondoka kwa kutegemea watu wengine waje wakufariji. Kuna mabadiliko unahitaji kuanza kuyaona kwenye maisha yako mpaka wewe mwenyewe umechukua hatua ya kuombewa. Umechukua hatua ya kuomba. Hebu fikiri wakati Yesu anaelekea msalaba akiwa na wanafunzi wake. Biblia inasema alipoenda kule mlimani akaomba, akarudi akakuta wamelala. Akawaamsha, akarudi tena akaomba, akakuta wamelala. Aliporudi anawaambia, je, hamkuweza kuomba nami hata saa moja? Fikiri Kristo angekuwa anategemea maombi ya wanafunzi, lile jaribu 100% lingemshinda. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna baadhi ya mabadiliko hauwezi ukayaona kwenye maisha yako mpaka umefanya maamuzi ya kuwa mwombaji. Imekuwa ni bahati mbaya sana, watu wengi hawana ratiba au tabia ya kufunga na kuomba kwenye malango yao, wakisubiri maombi ya kusanyiko, hali inayowafanya wawe na udumavu wa kiroho. Wengi sana. Ukiangalia idadi ya watu wengi wana majaribu, wana mapito, kwa sababu hawana zile tabia, hawana huruka, hawana ratiba ya kufunga na kuomba kwenye malango yao. Wanasubiri mpaka yale maombi ya kusanyiko ndio waweze kusogea. Mchungaji amue, njoo leo tuombe. Kiongozi wako wa dini, wa dhehebu, kiongozi wako wa hiyo ministry akualike kusema njoo leo tuombe. Ndio watu wengi sana wamekuwa wakipata nafasi ya kwenda kuomba. Lakini my friend, leo nataka nikuhakikishie hakuna mabadiliko utakayoyaona kwenye maisha yako. Hilo pito haliwezi kuondoka mpaka umeamua mwenyewe kuwa mwombaji. Kuna maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho Mungu alipogawa vile vipindi, alipogawa siku, wiki, mwezi, mwaka. Lengo lake anataka ndani ya kila wiki, ndani ya kila siku, walau mwana wa Mungu yeyote uwe na ibada ya kuomba hata lisali moja.
Ni hatari sana kama huwezi kuomba mpaka usukumu, mpaka usukumwe. Ni hatari sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu, haleluya wana wa Mungu. Baada ya kuzungumza haya mambo machache ambayo leo nimesema tunatengeneza ni utangulizi tu kwenye hili somo letu zuri ambalo linasema kanuni, njia au kanuni za kupata mafuta kwenye pito lako. Ninaamini mtumishi wa Mungu kwa hizi dakika 26, 27 utakuwa umefarijika sana na hili somo. Kwa mawasiliano yangu ya simu ni 0763277951. Usikose kipindi kijacho ambacho bado tutaendelea kuangalia habari ya maombi, namna yanavyoweza kukusaidia kutoka kwenye pito lako. Ratiba itakayofuata tutajaribu kuangalia muundo wa maombi. Maombi yanakaeje kwenye huo muundo ili yaweze kukusaidia kutoka. Maombi yanatakiwa kukaa kwenye mifumo ipi ili yaweze kukusaidia kutoka. Kiukweli tutaangalia baadhi ya watu ambao walishinda mapito yao walipokuwa kwenye maombi, baadhi ya watu ambao walifanikiwa kwa viwango vikubwa kwa sababu walikaa kwenye maombi. Hakikisha kwenye maisha yako, jitahidi, jisimamie mwenyewe, wewe na familia yako. Anza kuchukua hatua leo. Tumezungumza kwa sehemu ndogo, anza kuchukua hatua leo. Sahihi. Unaposikia ujumbe huu, jitahidi kukaa kwenye nafasi ya kuanza kuchukua hatua ya kuomba. Kumbuka tumezungumza ya kwamba maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mtu yanayolenga kuimarisha hali ya mtu kimwili na kiroho. Hakuna namna unaweza ukatoka kwenye hilo jaribu na hilo pito kama hutarudi msalabani kwa namna ya kuomba. Wanadamu watakufariji, wanadamu watakutia moyo, wengine watajaribu hata kukwambia njoo tukuombee, lakini sikiliza, maombi ya watu kukuombea si vibaya, isipokuwa kuondoka kwenye hiyo jaribu inahitaji kuchukua gharama ya maisha yako mwenyewe, gharama ya kujikana. Yesu alijikana, ndio maana tuliona aliuelekea msalaba mpaka akamaliza kazi yake. Jikane mwenyewe, sugua magoti yako mbele za Mungu, jifungie chumbani kwako kwa siri, mlilie Mungu, mwambie Mungu juu ya hilo pito lako. Najua kabisa kama hautakubali kuomba utakuwa mlalamikaji. Kama hautakubali kuomba, taarifa zako zote hatutazikuta kwa Yesu, tutazikuta kwa wanadamu, ya kwamba mimi napita hivi. Na ndio maana kuna watumishi wa Mungu wengi sana, kanisa zima linajua mapito yake. Nani anayeweza akakufichia hiyo siri ya pito lako? Ni Mungu peke yake. Sasa baada ya kusikiliza haya mambo, ikiwa hujaokoka na unatamani kuokoka, naomba nifuatishe hii sala kwa kifupi. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kukaa kwa utulivu na unyenyekevu ili kuweza kulishinda pito na jaribu linaloniandama. Naomba unitie nguvu Jehova, unipe mafuta namna ya kuomba, maana siwezi jinsi ya kuomba. Wanafunzi wako walisema tufundishe kuomba, na mimi Yesu naomba unifundishe kuomba. Ninayaomba hayo mafuta yakae ndani yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu ninajitoa kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa umekiri sala hii, nikupe hongera ya kwamba umekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo na umeokoka. Naomba nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu mtakatifu uliye hai, wewe ambaye peke yako unastahili sifa na utukufu. Ninakushukuru kwa sababu neno lako limetufundisha ya kwamba kwa namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kusali na kufunga na kuomba. Tuko katika ulimwengu ambao ulituagiza kuomba bila kukoma, kwa sababu msaada wa mwanadamu anayekutegemea wewe mtakutana katika ibada ya maombi. Ninaamuru kila ufalme na kila mamlaka zilizokalia ufahamu wa watu hawa ili waweze kushindwa kuomba. Ninaamuru ufalme huo kung'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaimimina damu ya Yesu Kristo kwenye hizo fahamu, naimimina damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo nafsi. Uzito ninaamuru kwa jina la Yesu ondoke. Uzito kwenye miguu, uzito kwenye maamuzi ya kuomba, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaondoa kila kiambaza, nila nzito, Moyo wa jiwe unaozuia kuomba, badala yake unatangatanga kwa watu kutafuta misaada kwa ajili ya hilo jaribu, unatangatanga kwa waganga na kuamuru, ewe roho ya jaribu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie huyu kijana. Jaribu la ndoa, jaribu la uchumi, jaribu la kiafya, kwa jina la Yesu. Jaribu la watoto, kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa moto, ondoka, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uvimbe, kansa, ninakuamuru sasa. HIV, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ondoka, tawanyika, ewe uvimbe kwenye tumbo, ewe uvimbe kwenye kizazi, kwenye mgongo, kwenye utumbo, roho ya kifafa, mateso, mafadhaiko ya kila namna, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, tawanyika kuanzia sasa. Roho ya kutafuta bila kupata, kwa moto urao, kwa moto urao, kwa moto urao, ninakuamuru kuanzia sasa, hauna nafasi kwenye hiyo nyumba. Ndoto mbaya, ndoto chafu, na kukemea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kuamini, amen.